Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma baada ya ushindi wa rais mteule Donald Trump, rais wa Marekani Joe Biden amelihutubia taifa siku ya Alhamisi akijaribu kuwafariji na kuwahamasisha wafuasi wake. Akiwa katika bustani ya Rose, Biden alimpongeza makamu wa rais Kamala Harris, akayashukuru mafanikio ya utawala wake na kuwataka Wamarekani waungane licha ya tofauti zao za kisiasa. Rais Biden alikubali mchanganyiko wa hisia kuhusu matokeo ya uchaguzi, akisema, "Ninajua kwa baadhi ya watu huu ni wakati wa ushindi. Niseme jambo lililo wazi, kwa wengine ni wakati wa huzuni. Kampeni ni mashindano ya maono tofauti. Nchi inachagua moja au nyingine na tunakubali uamuzi wa nchi." Aliwakumbusha Wamarekani, huwezi kuipenda nchi yako tu unaposhinda. Huwezi kumpenda jirani yako tu unapokubaliana naye. Kitu ambacho naamini unaweza kufanya bila kujali umempigia kura nani ni kutokuona wengine kama maadui, bali kama Wamarekani wenzako. Rais huyo pia alitumia muda kumtambua makamu wa rais Harris kwa juhudi zake, akimsifu kwa tabia yake ya kweli katika uso wa kushindwa. Aliongoza kampeni yenye hamasa na kila mtu aliona jambo ambalo nilijifunza mapema kuliheshimu sana, tabia yake. Ana ujasiri na tabia nzuri, tabia ya kweli, Biden alisema. Aliweka moyo wake na juhudi zake zote. Yeye na timu yake yote wanapaswa kujivunia kampeni walioiendesha. Ujumbe wa Biden ulikuwa wazi: vikwazo ni sehemu ya safari, lakini uvumilivu huonesha tabia halisi. Vikwazo haviepukiki, lakini kukata tamaa ni jambo lisilosahaulika, alisema. Akikumbuka ushauri kutoka kwa babake, sisi sote tunaanguka chini, lakini kipimo cha tabia yetu ni jinsi tunavyoinuka haraka. Aliwahamasisha Wamarekani kubaki na matumaini, akisema kushindwa hakumaanishi tumeshindwa, tumepoteza vita hii, lakini Marekani ya ndoto zako inakuita usimame tena. Biden pia alisisitiza mafanikio ya utawala wake akisema, usisahau yote tuliyofanya. Alitaja mipango mikubwa, hasa uwekezaji wa kihistoria wa utawala wake wa trilioni 1 kwa ajili ya miundombinu. Kazi nyingi tuliyoifanya tayari inahisiwa na Wamarekani, na sehemu kubwa ya mafanikio hayo yataonekana kwa muda wa miaka 10 ijayo, alisema. Uwekezaji huu, Biden alibainisha, unalenga kubadilisha maisha hasa katika jamii za vijijini na maeneo yaliyo na changamoto za kiuchumi. Alipomalizia, Biden aliwakumbusha Wamarekani uvumilivu unaoonyesha roho yao. Roho ya Marekani dumu. Katika wito wake wa umoja, aliwataka raia kutazama zaidi ya tofauti zao na kukumbuka maadili ya pamoja yanayowaunganisha. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.